Jackson, CAG report. Sasa mawili, CAG na outsourcing, ubadhirifu. Sasa mjadala wa swala la kwanza nikwambie kwamba hakuna ubadhirifu wowote uliotokea kwa Mwalimu Nyerere. Kwanza huwezi, utafanyaje ubadhirifu wa Mwalimu Nyerere? Hoja kubwa imekuwa katika jamii zetu za Tanzania kwamba TANESCO mradi umechelewa, lakini sisi hatukukata fedha za mkandarasi wakati ule muda wa awali umekwisha. Sawa. Kule Mwalimu Nyerere kuna watu 12,000. Kwa saizi ya watu watano kwa familia au ni watu 60,000. Kuna hela ya Watanzania imeshaingia kwa Mwalimu Nyerere zaidi by mwaka jana mradi ulikuwa asilimia 64, kwa hiyo umeshaingiza zaidi ya trilioni 1.5.6. Kuna mitambo ya Mwalimu Nyerere bado iko China, haijafika hapa Tanzania. Kuna Watanzania ambao kila siku wanataka umeme, wanasema umeme unakatika. Sasa wewe unaweza ukaamua kufanya maamuzi ya munkari, sababu maamuzi ya munkari ni rahisi. Maamuzi ya munkari yanahitaji ukasirike tu unayafanya, au unaweza ukatumia maamuzi ya weledi, hekima na busara, kwamba nichelewe kidogo kumkata huyu bwana ili mradi usifanye nini, usikwame. Tungemkata na kuvunja mkataba wakati ule, wakati mitambo iko Ulaya, yani China haijafika, mradi uko asilimia 64, mradi ungekwama, mitambo iko kule, ingebidi tu demobilize, ingebidi tuanze recruitment kwa mkandarasi mpya na nini na nini. Sasa ningekuja kuambia nini nyie ndugu zangu? Lakini sasa hivi tumefanya yale maamuzi, leo mradi uko asilimia 87. Sasa maamuzi mabaya haya. Kwa hiyo unaweza ukafanya munkari, ni rahisi tu. Lakini sisi tumekaa na tuna timu ya wamba hapa tumefanya, na ndio maana tumefanya. Na ule ni uamuzi sahihi, tumeufanya. Tukifa tukafufuka tena tutaufanya vile vile, kwa sababu ni uamuzi sahihi kwa ajili ya manufaa ya nchi yetu. Sawa sawa. Kwa hiyo hiyo hakuna ubadhirifu wote. Sema ni mradi mgumu, mkataba mgumu, kusoma kuelewa pia kama kuna ubadhirifu hamna, is very complicated. Lakini hakuna ubadhirifu wote, ni kutoe wasiwasi. Wote tunausubiri na timu yangu iko imara. Tanga letu linapata mradi huu tangu unaanza ulikuwa na mikingamo ya kuanza, kama mnakumbuka, ulipigwa vita. Katikati ya utekelezaji pia wenyewe kwa wenyewe tunapigana vita, oh, wana uhujumu au nini. Sasa hivi unakaribia mwisho pia kunapigwa vita kwamba bwana sio na nini. Lakini sisi Tanga letu liko imara, kikosi kinakwenda na bandari tunaiona, karibu tunafika. Kwa sababu tuko asilimia 87. Kwa wala tusiwe na wasiwasi.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.